Kwa jina naitwa Albert Emmanuel Mtaki Mpangile Mbeyela Mkongwa. Mimi ni mwenyekiti wa Umoja wa Familia ya Mkongwa Tanzania, kwa maana Mkongwa Royal Family. Na siku hii ya leo ya tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka huu mpya wa 2023 tumeadhimisha siku hii ya kwanza ya mwaka kwa kushirikiana na watoto yatima wa kituo cha Compassionate, ambapo tuliweza kupata nafasi ya kutoa zawadi kidogo mahali pale ya vifaa kwa ajili ya shule, lakini pia fedha ambazo tulizikabidhi katika kile kituo, ikiwa ni moja ya majukumu ya umoja wetu, kwa maana kwamba kama umoja tunatambua kabisa sisi tunatoka katika jamii, na kwa hiyo tuna wajibu wa kushirikiana na jamii kuhakikisha kwamba tunakuwa sababu ya kuleta furaha kwa watoto ambao ni yatima na wale ambao wana uhitaji. Kwa hiyo tumeanza mwaka vizuri kwa kuweza kushiriki na watoto ambao ni yatima ili kuwapa faraja na kusaidia vitu vichache vya kuweza kuwafanya waweze kuwa na masomo mema.
Mkongwa Royal Family inatokana na nini?
Okay, wazo la Mkongwa Royal Family linatokana na kwamba ukoo wetu ni ukoo wa kichifu, na ukizingatia kwamba kwa taratibu za mila machifu ni watu ambao wamekuwa ni viongozi, ni watawala. Sasa tulitambua kwamba sisi kama Mkongwa ni lazima tuwe na umoja ili tuweze kuunganisha nguvu zetu, ili tuweze kuwa na sababu ya kufanikisha si tu maendeleo ya kiuchumi na ya kijamii kwetu sisi kama familia ya Mkongwa, familia ya kichifu, lakini pia kwa ujumla katika maeneo ambayo tunaishi. Ndio maana unakuta kwamba sababu kubwa ni kwamba tulitambua ya kwamba kama machifu tunapaswa kuwa na umoja, kwa sababu kwanza tuko wengi, tumetawanyika, tuko ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo tukaona kuna sababu ya kuanzisha umoja. Kwa hiyo tulianzisha umoja huu kama miaka 5 iliyopita, Mkongwa Royal Family Tanzania, na tukawa sasa structure yetu ya uongozi tuna zones. Zones kwa maana ya kwamba kutokana na ukubwa wa nchi yetu na jinsi ambavyo ukoo wetu ni mkubwa na umetawanyika ndani na nje ya nchi, tuna zones. Kwa hiyo tuna zone ya Dar es Salaam ambapo mimi mwenyekiti natokea, lakini tuna zones za Iringa, kuna zone ya Njombe hapa ambapo tupo nyumbani, lakini kuna zone ya Makambako, kuna zone ya Mbeya kama mlivyoona pale ndani. Pia kumekuwa na utambulisho wa wenzetu pia kutoka zone ya Songea, Mkongwa Royal Family zone ya Songea, lakini tuna zone ya Arusha. Tuna zone ya Arusha, lakini Tanga pia tuna wakina Mkongwa wako pale, na hata Morogoro na Dodoma na sehemu nyingine pia. Na pia tuna sub zones. Sub zone unaweza kuona kwamba kama mkoa wa Iringa ni mkoa mkubwa, kwa hiyo kuna zone ya Iringa, lakini kuna sub zone. Kwa mfano zone ya Maduma ni moja ya sub zones ambazo zinakuwepo katika mfumo ambao tumejiwekea wa Mkongwa Royal Family. Ni kweli tuna changamoto kwa sababu mnaweza kufahamu kwamba ukoo wetu wa Mkongwa ni mkoo mkubwa sana. Tuna familia nyingi sana ambazo zote ziko katika ukoo wa Mkongwa. Kwa hiyo niseme tu ni kweli kwamba tuna changamoto, bado hatujaweza kupata wakina Mkongwa wengi zaidi kujiunga katika umoja wetu huu. Kwa hiyo mimi nitoe wito, kwa sababu wote tunafahamu kwamba tunapokuwa na umoja, tunapokuwa na ushirikiano, tunapokusanya nguvu zetu, ndipo ambapo tunaweza kufanya mambo makubwa. Na sisi kama familia ya kichifu tunazo rasilimali nyingi, ikiwemo ujuzi, tuna ardhi, tuna elimu, tuna watu, tuna vitu vingi ambavyo tukikaa pamoja kama familia tunaweza tukaleta mabadiliko kwa jamii na hata kwetu wenyewe katika maeneo mbalimbali ikiwemo eneo la uchumi na kuweza kusaidia jamii kama tulivyofanya hapo awali. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa kina Mkongwa popote pale walipo, mnaposikia habari ya Mkongwa Royal Family, lengo letu ni moja tu, ni kuunganisha nguvu ya familia ya kina Mkongwa kama machifu, kurudisha heshima yetu ya kichifu na kuhakikisha kwamba tunakusanya nguvu yetu kwa pamoja na tunaweza kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo mambo makubwa ya msingi ambayo tunahitaji kufanya ni kuhakikisha kwamba kwanza tunajiimarisha kiuchumi, kuhakikisha kwamba tunakuwa na uwezo wa kiuchumi. Kwa hiyo tunatoa ujuzi, elimu na fursa pia, namna ambavyo Tunaweza kuwa tukaunganisha nguvu tukaweza kufanya mambo makubwa ya kuinua uchumi wetu binafsi, lakini na jamii pia ambayo inatuzunguka.
Sasa amesikia anataka afike, ajiunge, awatafute ninyi, anaweza akaenda wapi akawapata vipi?
Asante sana kwa swali zuri. Ni kweli kama nilivyosema, kwa sababu tuna mfumo wa uongozi wa kizoni. Kwa hiyo popote pale Mkongwa alipo, kama akiwa Dar es Salaam, basi atawasiliana na viongozi ambao tuko Dar es Salaam, na pia tuko kwenye social media. Kwa hiyo ni rahisi sana kupata Mkongwa Royal Family kupitia kwenye social media ambayo tumeona kwamba ni platform nzuri ambayo inatuunganisha. Kwa hiyo kama uko Njombe, kama tulivyoona kuna zone ya Njombe, kuna viongozi wa Njombe. Ukienda Mbeya utakutana na ndugu zako akina Mkongwa wako pale, ukija Makambako na hata ambao wako nje ya nchi. Utashangaa kuona kwamba Mkongwa Royal Family pia tuna members ambao wako nje. Wako Marekani lakini ni members wetu. Wengine wako South Africa na wengine wako katika mabara mengine, wengine wako China, lakini wanashiriki kwa sababu wamejiunga katika moja ya zones ambazo tumeziunda. Kwa hiyo popote pale ulipo kama Mkongwa, ukiingia kwenye social media, ukiwa katika mahali popote pale, unaweza kutupata na unaweza kujiunga na utapewa taratibu kwa namna ambavyo unaweza kuungana na familia ili tuweze kwa pamoja kutimiza malengo na makusudi ambayo tumejiwekea.
Shukrani sana.
Asante.